Hata moja ambayo alipumzika ikawa hakuhesabii yale unayoyafanya. Hakuna. Jambo la pili ambalo ametutajia ulama linasababisha tuwakose vijana wetu, wanasema ni aljafau walbu'du baina kibari sinni min ahlihim wa min ghairihim. Vijana wanatupwa, hakuna nafasi ya mzazi kuzungumza na kijana wakati wetu wa leo, hakuna. Ile distance iliyoko kati ya baba na kijana ni kubwa sana kiasi cha kuwa hakuna nafasi ya yeye kuweza kuzungumza naye hata siku moja. Hakuna. Kila wakati yuko mbioni. Sisi tumesikia wazee wetu atasema tulielezewa na babu, kulikuwa na wakati wa hadithi, kulikuwa na wakati wa maneno ya nasaha. Atasema babu alinambia, babu alinihusia. Baba hana wasia kwa kijana wake. Hana. Kuna nafasi kubwa sana, kuna gap. Hii ni gap ndio inaojazwa na mtu wa nje. Akijaza anajaza maneno yake, unamkosa mtoto wako ambao ulikuwa mtarajia umpate. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amemshika Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Hussein awabusu wajukuu zake, watoto wa binti yake Fatima, Mtume awabusu. Bwana mmoja akamuona Mtume akiwabusu akashtuka, ya Rasulullah, wewe huwa wabusu watoto wako? Mtume akamwambia naam. Akamwambia mimi nina watoto tele takriban 10, sijawahi busu hata mmoja. Sijawahi. Yani yeye na watoto wake hakuna ukaribu. Kwa hiyo mtoto akiwa na mambo yake ni bora akamweleze rafiki yake nje kuliko amweleze mzazi. Yule rafiki anapotia ile darsa yake sasa. Yule kijana ashakwenda kumweleza bana mimi nina hivi. Sasa yule ampa darsa, hiyo darsa huwa nzuri kuliko yako wewe mzazi. Hii nafasi kwa nini usiizibe wewe? Ukamweka kijana karibu, ukawa ukienda masjid uenda naye, ukitaka kwenda mahali uenda naye, unamuelekeza na unamuongoza mapema. Wacha wenye kusema waseme, hampi kijana wake pumzi, lakini kesho awe kijana wa kupigiwa mfano kuliko mpe pumzi alafu kesho awe kijana kila ulimi unamlani, kila ulimi haumtaki, umtaja kwa ubaya. Haya ndiyo ambayo leo yapitiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, amwambia man la yarham la yurham, ambaye hasikitiki hawezi sikitikiwa. Ikiwa wewe huwezi sikitikia mtoto mdogo ukambusu na kumbeba na kumweka mapajani, wewe huna haki na wewe ya kusikitikiwa, kwa sababu wa kusikitikiwa ni hawa watoto wadogo kwanza, ama vijana kwanza. Wanatuelezea alulama, wanasema katika sababu ambazo zinafanya vijana tuwakose, wanasema ni al-ittisalu biqaumin munharifin, ni kuwa karibu na wale vijana ambao washaharibika tayari. Yani wamruhusu mtoto wako awe na ukaribu na mtoto fulani ambaye wamjua yule kijana hana mwenendo mzuri, lakini huwezi mkanya, haumchagulii rafiki. Kwa hiyo yoyote ambaye yeye aweza kufuatana naye na afuatane naye yoyote, mushkil mkubwa. Lau ataulizwa mzazi, wamjua rafiki wa mtoto wako? Atatujibu nini? Amjua? Hamjui, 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 kwa sababu amemwachia nafasi afuatane na yoyote. Na anasema mmoja katika shuara, anasema waman yakunil ghurabu lahu dalila yamurru bihi ala jiyafil kilabi, ukimfanya kunguru ama kurabu ndiyo kiongozi wako, wenu mweka kurabu akuelekeze barabara, atakupitisha barabara safi ama atakupitisha barabara za mizoga iliyokufa? Atakupitisha barabara za mizoga, ndio barabara zake yeye. Ili upite barabara safi mzuri, tafuta kiongozi mzuri, weka rafiki mzuri. Ukimweka kunguru ndio rafiki yako, kiongozi wako wa kupeleka barabarani, wa kukuongoza njia, hakuna njia zingine nzuri atakazokupeleka ila njia mbovu tu zinazonuka zenye uvundo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Mtume asema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu hufuata mwenendo wa rafiki yake. Ukitaka kumjua mtu tabia, usimuulize yule ana tabia gani, la, Uliza rafiki yake ana tabia gani. Ukijua tabia ya rafiki yake, yeye pia ana hiyo, ana hiyo. Ndio mwenye Taalimul Mutaallimi akasema kwamba ukichanganya vitu viwili, basi kizuri na kibaya, kibaya kinakuwa rahisi kuharibu kizuri kuliko kizuri kukitengeneza kile kibaya. Akapiga mfano, ni kama uchukue kaa la moto ulitie kwenye majivu. Kaa la moto tabaan twanufaika nalo, ndio tunalopikia na mambo mengine. Majivu hayana kazi yoyote, lakini ukichukua hili kaa lenye faida ukalichanganya na majivu yasio na faida, kaa halitofanya majivu yawe moto, bali majivu yatalifanya kaa lizime, yataharibu mambo ya kaa, faida zote zitakosekana kwa sababu limechanganyikana na kitu kibaya. Kwa hiyo Mtume asema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Ndio mmoja katika shuara anasema siku moja kulionekana, alionekana ameandika shairi yani za mfano wa kiswa, anasema masha saratanu yauman biwijaji, alionekana siku moja yule kasa akitembea huku yuenda majongo majongo, alionekana akitembea. Faqallada shikla mishyatihi banuhu, watoto wake walipomuona mama ambaye ndio kiongozi wetu yuatembea mwendo wa majongo majongo, wakaanza kuiga mwendo wake, wao pia wakaanza kutembea majongo majongo. Akigeuka akawaona, mbona hawa watembea hivi? Faqala, kawaambia alama tanharifun, mbona mwatembea hivyo kwa majongo majongo? Qalu, wakamjibu wakamwambia, mashaita bihi wa nahnu muqalliduhu, umeanza wewe kutembea na ndio sisi twafuata. Mashaita bihi wa nahnu muqalliduhu, wewe ulipoanza kuona majongo majongo na sisi tuko nyuma yako, ndio sisi tumekuona majongo majongo. Kisha mwisho ule shairi asema, wayansha unashi ulfitiani minna ala ma kana awadahu abuhu, kijana hukulia baba alivyomzoesha. Baba amemzoesha vipi? Amemzoesha kumtoa usubuhi, aondoe kelele nyumbani, leo yuko off. Kwa hiyo kule nje amemzoesha atoke kule akazurure, arudi usiku, muhimu saa 2 sharp, akichelewa 2 awe nyumbani. Yani hiyo akichelewa ndo ameweka mikazo hapo, ukichelewa huko nje hajui yafanya nini. Yule rafiki anayekutana naye sasa yuenda majongo majongo, yuyu naye atafanya nini? Atakwenda majongo majongo, utamkosa kwa sababu ya ile kumjalia afuatane na watu ambao wamepondoka, hawana mwongozo wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikr ba'da idh ja'ani. Siku ya Kiyama, siku ambayo tunasema ni too late, kama ni kufanya kubadilika ni sasa. Wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambayo yule alodhulumu atang'ata kidole kwa majuto. Yaqul, atakuwa asema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani mimi ningelifuata ule muongozo wa mtume alioniletea, natamani nilikuwa mbali na muongozo wa mtume. Ya wailata, majuto yangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingelimfanya fulani ndo rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikr, huyu rafiki ndo alonipoteza. Siku ya Kiyama yuwajuta kwa sababu ya rafiki alompoteza. Wakati huo hakuna tena faida yoyote itakayosaidia kwa kujuta kwa jambo ambalo lishapita. Kama ni kubadilika ni sasa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi ambao ni wazazi tuna jukumu kubwa wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubwa sana, na halikimbiliki. Halikimbiliki. Si rahisi kwamba utamuongoza kijana wako mpaka awe kijana mwenye kupendeza, si jambo dogo. Hiyo ni jihad kubwa umefanya, hasa katika wakati huu.
utakwenda kulipwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa utafanya kama hivi tunavyoona sasa, kumtupa, kutomshughulikia, aende atakapo, afanye atakalo, atafanya, lakini na wewe bado wajilimbikizia maswala mbele ya Mwenyezi Mungu. Utakwenda kuulizwa ulimfundisha, utakwenda kuulizwa ulimnasihi, utakwenda kuulizwa ulimuongoza, utakwenda kuulizwa ulimpeleka kwa waongozaji, ulimpeleka kwa wenye nasaha, ulifanya mikakati gani ya kuonesha kuwa wataka mtoto wako anyooke, wataka kijana wako awe kijana mzuri. Si kufanya mikakati yoyote. Wewe maswali unayo na yeye maswali anayo. Ataamba na wewe kwa kuwa hakufanya lolote, ndio ilikuwa sababu ya kwenda kujifanyia utakalo, sio? Kwani hukuona wenzako wakifanya zuri, mbona hukuiga? Nabii Isa alayhi salam aliulizwa, mbona umekuwa kijana mzuri wewe? Watu wote wakupenda, watu wote wafurahika na wewe, na huna baba. Na baba ndo anayefundisha tabia mzuri kwa kijana. Wewe umekuwa mzuri kuwashinda wenye mababa. Ni kitu gani kilichokufanya ukawa mzuri? Nabii Isa akasema, mimi nilitizama watu. Mimi nilikuwa nikiangalia watu, naangalia vijana wenzangu, yule amefanya jambo gani, yule juzi alifanya kitu kadhaa. Alipofanya watu walimzungumza, watu walimkashifu, asema najua ni kibaya, najiepusha nacho, sisubiri paka mimi pia kinitokea. Yule kule alifanya, leo kila mtu yamzungumza, mimi najiweka kando mapema. Yule amefanya, watu wamsifu, na mimi ndo nafanya hicho, najua hichi ni kitu kizuri. Kwa hiyo sikuongozwa na mzazi, lakini nilijiongoza mimi mwenyewe kwa kutizama wenzangu wanaoyafanya, kisha mimi kujiepusha na yale wanaoyafanya wao. Jambo la mwisho ndugu zangu, tukimalizia maudhui yetu, kuna fikra ambayo sisi leo tumenwishwa. Kuna fikra ambayo tumenwishwa na tumeinwa na tumeishiba. Na nikisema tume, twazungumzia ahamu asbabi al-inhiraf, sababu kubwa ambazo zafanya vijana wapotee katika mambo ya kheri. Tumesema ni kuwapa nafasi, ni kutokaa nao, ni kuwaacha wafuatane na yoyote tu. Na sasa tumalizia ya mwisho. Kuna fikra ambayo tunayo sisi vijana imetuingia haswa huu wakati wetu wa sasa, kwamba kushikana na dini vizuri, yaani uwe wewe ni kijana ambaye umeshikana na dini yako ya Kiislamu, kitendo hichi kinakufanya uwe nyuma, kinakufanya uonekane bado hujaendelea sana. Ili uwe umeendelea kidogo, haya mambo ya dini lazima uyaweke kando kidogo, kwa sababu huu ulimwengu tulioko si ulimwengu wa kanzu nyingi nyingi wala wa kofia nyingi nyingi sana. Nani ambaye atakutaka? Nani ambaye atasema yule ni barobaro? Huu ulimwengu ni ulimwengu wa uende ukasome, uzitengeneze nywele zako kama mwanamke. Ndio wakati tulioko. Kwa hiyo kushikana na dini nitakosa yale ya kule, yale ya kwenda kusonga songa nini. Huu ulimwengu tulioko mpaka mvae mikufu, na dini mikufu imekataza. Kwa hiyo nikisema nashikana na dini sana, haya mambo mazuri mazuri mimi nitakosa mapema. Kwa hiyo mikufu bado kidogo. Ili niwe ni kijana wa kisasa, lazima mimi niwe nitavaa suruali nziteremshe kwenye makalio, kwa sababu wakati huu ukisema utakazana na makanzu, utakazana na makofia, haya makalio yangu yataonekana lini? Ni mpaka niachane na mambo ya dini niingie kwenye haya suruali niteremshe kidogo. Ndio fikra ambazo zimetuingia. Huu ndio ukweli wa mambo. Kujifananisha na watu wazuri kumepungua, ni kuchache kuliko kujifananisha na watu wabaya. Kwenye mavazi tunavaa yale yao. Kwenye kutembea tunatembea wanavyotembea wao. Kula tunajaribu tule kama walavyo wao. Bali hata kwenye kuongea pia tunataka maongezi yetu tuyabadilishe. Yule akizungumza neno la kwanza la pili hutia tusi yule, basi hili niwe nimeendelea mimi pia neno la kwanza la pili lazima kuwe na tusi ndani yake. Tunaigiza mpaka jinsi wanavyozungumza. Maana yake tukiigiza ndio tutakuwa tumeendelea sana. Hii fikra haiko kabisa, hii fikra ni mbovu. Anayedhania kwamba kushikana na dini, kushikana na mwenendo wa Mtume ni kubakia nyuma, huyu Hii fikra atakaniwa ibadilishwe. Hakuna kitu hicho. Huu wakati tulioko nao ndio wakati mzuri wa kupatiliza. Anasema mmoja katika shuarai, anasema waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akburu fa inna dhaka gharrahu iblisu wa qalbuhu muqaffalun matmusu la khaira fi man lam yatub saghira wa lam yakun bi'aibihi basira. Anasema ukimsikia mtu anasema inni saghir, mi bado mdogo bwana, asbiru, mtangojea ngojea, sasa nina miaka 20, at least nifikishe 40, asbiru, mtangojea ngojea. Alokuambia utafika 40 ni nani ndugu yangu? Alokuambia ni nani? Hatta akhafa Allah hina akburu, taqwa, ibada, kuketi msikitini, nitaanza nikiwa mkubwa. Anasema fa inna dhaka gharrahu iblisu, huyo tayari Iblis ameshamdanganya. Wa qalbuhu muqaffalun, moyo wake umeshapigwa kufuli. Matmusu, ile nuru ya uongofu tayari imeshafutwa katika moyo. Anasema la khaira fi man lam yatub saghira, ukimwona mtu hataki kutubia wakati ni mdogo, hana khairi. Walam yakun biaibihi basira, ambaye hatizami mapungufu yake angali mdogo, hana kheri. Kutizama mapungufu ni sasa, kurakibisha ni sasa. Hunu umri ndio wa kupatiliza katika mambo ya kheri, wala sio katika mambo maovu. Kwa hiyo fikra ya kuwa katika mambo ya kheri kushikana na dini kunamfanya mtu aonekane yuko nyuma, hii fikra ni mbovu, vijana wenzangu, tuiondoeni. Hakuna kitu kama hicho kabisa, hakuna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyekuja kutuletea dini, aliyekuja kutufundisha kuwa wa'tasimu bihablillahi jamia, tushikane na hii dini kisawasawa. Wewe waiona inakuregesha nyuma? Waiona kuregesha nyuma? Mtume amesimama mbele yako, hebu mwambie ya Rasulullah, ndiyo nimekuamini, lakini dini kidogo uliokuja nayo ina mapungufu, yani fanya sipati mambo ya kidunia vizuri. Utaweza kumtamkia mtume maneno hayo kwamba dini ya Uislamu ya kuregesha nyuma, dini iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna kitu kama hicho ndugu zangu Waislamu. Kushikana na Uislamu, kushikana na mafunzo ya mtume ndiyo saada yenyewe. Ndio mmoja anasema waman yakudha famin murrin maridhin yajid murran bihi almaa zulala, yoyote ambaye kinywa chake nkigonjwa, kinywa chake kina homa, maji tamu atasema hayako tamu. Na yule ambaye asema Uislamu wabakisha nyuma ni kwamba yeye ni mgonjwa, ndiyo maana akaona zuri, aliona ni baya, halioni kuwa ni zuri. Ndugu zangu Waislamu, yote tuliyoyazungumza, lakini mihwarul maudhu' ni moja, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji na atakwenda ulizwa alichunga nini. Mwenyezi Mungu kukupatia kizazi ni jambo zuri, lakini kukosa malezi katika vijana ni hatari kwako, ni hatari kwako. Mtume asema baba ni mchungaji, atakwenda ulizwa kuhusu watu wa nyumbani. Mama ni mchungaji, atakwenda kuulizwa kuhusu kile alichokuwa akikichunga nyumbani. Na kadhalika sisi vijana tutakwenda ulizwa kuhusu yale yote ambayo tumeyafanya. Leo hizi vurugu tunazoziona kila mahali kunalalamikiwa vijana, vijana, vijana. Tuna maswali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata tukadai lugha tunazoimbiana, tunazozikariri mara kwa mara, tumechoka. Lugha tunazoziimba, sijui tuko tayari kufanya lolote. Mtu akianza tunamaliza, dawa ya moto moto. Hizi si lugha za ukweli ndugu zangu, si lugha za ukweli. Umechoka, umechokeshwa na nini? Kitu gani kilokuchokesha? Umechokeshwa na ibada, au umechoka kwa sababu umeshindwa kutafuta kazi ya halali, watakaofanya za haramu, watakaonyang'anya watu, watakaodhulumu watu? Huko ndiko kuchoka. Ulijaribu nini katika kutafuta halali ukakosa, mpaka leo useme umechoka?
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna hisabu kubwa ndefu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hata kuruzuku watoto kisha ufanye utakalo, akwambie haya bana, kwa vile wewe ninakuacha. Hakuna kitu hicho. Kila kitu kitakwenda kuulizwa, hakuna kitakachoachwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi najihusia pamoja na kuhusia vijana wenzangu kwamba haya ambayo twayaona leo ni mabaya, vikao vya kheri, kutekeleza ibadat, kuwatii wazazi, haya tunayoyaona ni mambo ya nyuma. Haya ndio ambayo yatakayokwenda kutuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo basi tutakwenda kujuta na tutakwenda kulia katika siku ambayo hata ukalia hayasaidii kitu machozi yako, wala hautohurumiwa kwa sababu ya hayo machozi. Inshallah, kwa haya machache tuliyobainisha, ikiwa tumepata basi ni taufiki ya Mola wetu Jalla Jalalu, ikiwa tumekosa ni